Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa baada ya hao wazee kutamka hilo,
Now, after those elders, they have given their declaration.
ni kwamba wamenipa mamlaka ya kutamka.
Now they have given me authority.
Yaani nimepewa mamlaka na Mungu,
As I am given authority from God, I am given authority with these elders
nimepewa mamlaka na wazee hawa ya kwamba maombi haya yamezinduliwa rasmi,
that these prayers are launched officially.
na zoezi hili litakwenda kuwa endelevu,
And this exercise will proceed.
na Mungu akitujalia,
And as God wishes,
kwenye kila kona ya nchi hii kuweko na sauti imeangalia kwenda Sayuni.
every corner in this country can have a voice crying for President Samia.
Na kitu kikubwa kuliko yote ni kuhakikisha Watanzania
And one thing more than anything else, to make sure that Tanzanians
wa rangi zote, dini zote
of all colors, of all religions,
wanazishika amri 10 za Mungu.
they abide with 10 commandments of God.
Na kama Watanzania watashika amri 10 za Mungu,
And if all Tanzanians abide with 10 commandments of God,
taifa letu litakuwa kwa kasi kubwa sana.
our nation will grow.
Hakutakuwa na matukio ya ujambazi,
There will be no events of evil.
hakutakuwa na matukio ya kubakwa,
There will be no raping events.
na hakutakuwa na matukio ya ushoga.
There will no any other evil events.
Haya mambo yote yanatokea kwa sababu watu wameshindwa
All these things are happening because people have failed
kushika amri 10 za Mungu,
to abide the laws of God.
na wote tunazielewa.
And we all know them.
Ninaomba
I am asking,
neema ya Bwana iwe juu ya nchi yetu ya Tanzania.
may the grace of God be upon our nation, Tanzania.
Mungu akalibariki taifa letu,
May God bless our nation.
akatupe mvua ya baraka,
Give us the rain of blessings,
sio mvua itakayoharibu mashamba.
not a rain which will distract our harvest, to bless all the farmers so that they can have enough harvests, to bless all business people
Akawabariki wakulima wote ili waweze kupata mazao ya kutosha. Akawabariki wafanya biashara ili wakafanya biashara zao kubwa na ndogo.
to perform their businesses and prosper, and encourage all young people
Na akawatie moyo vijana waache kuuza karanga na uduvi, waingie kwenye mashamba na kuweza kulima.
to quit selling small businesses and go and in the farmers and cultivate crops.
Vijana wetu wengi sana wamechagua kazi nyepesi nyepesi,
All young people of us, they pick some easy jobs
kuuza ubuyu, kuuza uduvi.
to sell some small things, to sell small fishes.
Yaani unakuta vitu vya ajabu ajabu tu.
They are just selling some little small things.
Kijana mtanashati, kijana ana misuli, lakini anafanya kazi ambazo hazina kiwango.
Young people with energy, but they are doing works which are not of a good quality.
Mungu akatusaidie vijana wetu wakafanye kazi zinazoeleweka,
May God help us, our young people, to do proper works,
wakafanye kazi za kiume,
to do strong, firm works, not to do female works.
wasifanye kazi za kike. Nchi yetu imebarikiwa,
Our country is blessed.
kuna milima, kuna mabonde, kuna mito, kuna maziwa,
We have mountains and valleys. We have rivers and lakes.
lakini hakuna anayeingia kwenye kilimo.
But no one is going into farm.
Watu wanaolima wanaitwa washamba.
People who are farming, they are called old-fashioned.
Anayeuza ubuyu wa mjini
The ones who are selling, doing small business in town.
hiyo ni zana potofu, sema amina. Ndio maana kuna watu Dar es Salaam hapa
That's why we have people here in Dar es Salaam.
wanaishi kwenye chumba kimoja, lakini kuna mtu Makete ana magorofa 14.
They are living in one bedroom. But there is a one from Makete, has a big houses
Baraka za Mungu ziko katika kufanya kazi.
and all the things for us to work.
Kwa nini nilikuwa naomba wakati tunapojiandaa kwenye ile kazi yetu kubwa, maaskofu, nashukuru sana kwa baraka hizi, tukiomba neema ya Bwana iwe juu ya taifa letu.
So I am asking, as we are getting ourselves getting to a big task, Bishop, thank you for the blessings. I pray for the grace of God to be upon our nation.
Bwana akawabariki wakuu wote wa serikali,
May God bless all leaders of the government.
akawape hekima na busara
May He give them wisdom
kuongoza watu zaidi ya milioni 60.
to lead these people, more than 60 million people in our country.
Mungu akawabariki viongozi mbalimbali wa kisiasa
May God bless different political leaders
ili wakawe na busara na maudhui yao yalete amani katika nchi.
so that they can have wisdom to rule and lead us into peace.
Mungu aibariki Tanzania.
May God bless Tanzania.
Asante.
Tunaanza pamoja nawe, tunasafiri pamoja nawe, utakuwa nasi siku zote. Hii Ni Top Plus TV, kilele cha mafanikio.